Majina naitwa Mwalimu Charles Mapambano, mwalimu mkuu shule ya msingi Mwenge. Kwa kipindi cha wiki moja tulikuwa tumefunga shule na leo tarehe 7 ya mwezi wa 9 tumefungua shule baada ya kutoka likizo fupi. Na leo masomo yameshaanza na watoto wako darasani, tunaendelea na ufundishaji kama kawaida, lakini nadhani mbele yetu tunakabiliwa na mitihani ya taifa, mfano mtihani wa darasa la saba, mtihani wa darasa la saba ambao unatarajiwa kufanyika mwanzoni mwa mwezi wa 10. Na kwa kawaida kwa shule yetu tumejitahidi sana, tumejipanga, na kipindi cha likizo ya muda mfupi wiki moja, nadhani kwa madarasa mitihani hatukuweza kufunga kabisa, na tuna programu ya masomo kwa ajili ya kuwasukuma watoto, na tunajitahidi kuwasukuma watoto kutokana na tulikuwa na likizo ndefu ya ugonjwa wa corona, hii COVID-19. Kwa hiyo hatukuweza kufunga kipindi chote cha wiki moja. Kwa hiyo watoto walikuwa shuleni wale madarasa ya mitihani. Na kwa kawaida shule imekuwa ikifanya vizuri vizuri sana, na tunajitahidi sana ku maintain ile status ya shule kufanya vizuri, ukizingatia ni shule ambayo iko mjini. Kwa hiyo sasa uongozi wa shule pamoja na walimu, lakini pamoja na jamii, pamoja na jamii ambayo ni kamati ya shule, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunafikia malengo.
Jina langu naitwa Yusra Abdallah, nasoma shule ya Taqwa Pre and Primary School. Tarehe 29 mwezi wa 8 tulifunga shule ya wiki moja, likizo ya wiki moja, na leo tarehe 7 mwezi wa 9 tunafungua shule. Tumejiandaa vizuri na masomo, lakini kipindi cha corona wanafunzi wengi wamefeli. Tumejiandaa na masomo vizuri. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutusaidia katika janga hili la corona.
Kwa jina naitwa Mwalimu Sudi Rashid Gewa, ni mkuu wa shule ya sekondari Mwanza. Karibuni sana. Tarehe 28 mwezi wa 8 tulifunga shule kwa ajili ya likizo ya wiki moja. Kama mnavyojua, kwa kipindi kirefu tumeathiriwa sana na ugonjwa la corona. Kwa hiyo tulipata muda wa kukaa nyumbani zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo tulifunga kwa wiki moja badala ya ule muda wa kawaida ambao tulikuwa tumezoea, mara nyingi tunafunga kwa wiki mbili. Na leo ndio tumefungua shule rasmi na tayari wanafunzi wako madarasani. Ukizunguka utawaona wapo pale, na cha msingi tunachotaka kukifanya sasa ni kuona jinsi gani tunafukuzana na syllabus ili tuweze kukamilisha kwa wakati. Baada ya kurejea mashuleni, wanafunzi kwa kweli wanatakiwa kutumia muda wao vizuri, kwa sababu walimu, sio wanafunzi peke yake, ni pamoja na walimu pia kutumia muda wao vizuri, kwa sababu muda uliobakia ni mfupi sana na vitu vinavyotakiwa vikamilike ni vingi. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu akautumia muda wake vizuri ule anaopata, ili kuhakikisha kwamba anakamilisha muhtasari kwa wakati, lakini kwa kufikia vile viwango ambavyo vinatakiwa vya kukamilisha huo muhtasari, kwa sababu mitihani ya kidato cha pili na kidato cha nne iko mwezi wa 11. Kwa hiyo huo muda si mrefu sana.